Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, vipindi vyetu vya Bible Study vinaletwa na Kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa hewani kila Alhamis kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili kwa masaa ya Dallas, Texas. Na Alhamis ya mwisho wa mwezi tunakuwa na kipindi maalum cha maswali na majibu. Kipindi hichi kinatumia muda wa dakika 90, inatupa muda mzuri kabisa wa kujifunza mambo mbalimbali yanayotuzunguka katika ulimwengu wa leo. Karibuni sana. Leo ikiwa ni Alhamisi ya mwisho wa mwezi, tunakuwa na hiki kipindi cha dakika 90. Basi na bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkoni ili aweze kutupa sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kuendesha kipindi cha leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu dada Priska Mungai Mshana akizungumza live kwa siku ya leo kutoka pale Dallas, Texas, ikiwa ni tarehe 30 kwa huku Marekani ya mwezi wa 5 ambayo imetimia 31 nyumbani East Africa, ni saa 1 za usiku makao makuu pale Dallas, Texas, saa 9 saa 10 alfajiri nyumbani East Africa, katika kipindi chetu hiki cha Bible Study. Ni kipindi cha 5 kwa maana ya kile kipindi cha maswali na majibu kwa dakika 90, ikiwa ni wiki ya 22 ya mwaka huu wa 2023. Tumshukuru Mungu sana kwa wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati. Basi nitamkaribisha kwa mara ya kwanza siku ya leo mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, atatufungulia kipindi kwa sala jioni, and then tutaingia moja kwa moja katika kipindi chetu hiki cha maswali na majibu kwa dakika 90. Karibu mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Absalom Nasua.
Amen. Asante Brother Jerry, mshukuru Mungu kwa ajili yako pamoja na Dada Priska. Niende kufungua kwa maombi. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu, huu ni wakati wa kujifunza kila mmoja kutoka kwa mwenzake kwa njia ya maswali na majibu. Nami nakwenda kuanza kipindi hiki kizuri, kipindi ambacho kitakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa michango na maswali kutoka kwa watoto wako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Reverend Dr. Absalom Nasua kwa kufungulia kipindi chetu kwa sala ya jioni. Naam, kipindi kimeanza rasmi. Wakati unachukua nafasi hii vile vile kukaribisha wengine waweze kuingia kwa kuwaforwardia ile flyer ama invite kwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study kinachojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja lugha ya Kiswahili kipo hewani. Na kama usema kwa wale basi kipindi chetu maswali na majibu kwa dakika 90. Na kwa siku leo basi tutakuwa pamoja nami na kuna kipindi utamsikia dada Priska pale ambapo sauti yangu itakuwa inapita kidogo ikisumbua. Nipo safarini na katika Tennessee kwa jioni ya leo. Naam, basi tuanze moja kwa moja. Angalia simu yako, bonyeza alama nyota nambari 6. Naona audience tunaingia vizuri kabisa so far. Bonyeza alama 6 6 mara moja tu itakutoa katika mute. Jina la kwanza na pale ulipo, na utakuwa tayari kwa swali lako. Tunaamini kwamba unaweza kuweza swali lako vizuri kabisa ndani ya dakika 2 mpaka 3. Atakayejibu ama kuchangia ndio tukampa dakika nyingine moja ya msisitizo. Naam, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Memtambua mtumishi wa Mungu Mwalimu Olivia A kutoka pale New Jersey.
Amen.
Karibu.
Amen. Asante sana kaka Jerry, asante sana dada Priska, Mungu awabariki sana. Mimi swali langu, kipindi kilichopita kuna swali liliulizwa la mwisho, lakini nafikiri lilijibiwa kwa haraka, kwa hiyo mimi sikudaka vizuri. Nilikuwa naomba kama linaweza likajibiwa tena, ambalo nafikiri ni mtumishi aliuliza kwamba ni nini maana ya kiburi cha uzima? Nini maana ya kiburi cha uzima? Amen.
Amen. Asante sana dada Olivia kwa swali zuri hilo. Ni kweli ilikuwa ni sehemu ya maswali ya mwisho mwisho, kipindi cha mwisho cha Bible Study kile cha maswali majibu ya mwezi wa 4. Kiburi cha uzima, si ndivyo?
Ndiyo mtumishi.
Amen. Asante sana.
Na basi tuingie kwa moja kwa moja, bonyeza alama nyota nambari 6. Elezea unavyokumbuka wewe kiburi cha uzima maanake nini, ama unaelewaje? Na kama yupo ambaye anaweza katupa kidogo ka feedback kidogo to refresh kwa wale ambao hawakuwepo wiki jana, kujaribisha, I'm sorry, ila mwezi uliopita, kujaribisha kukumbushana kidogo kwamba hili neno lilitokea wapi. Sika mtumishi wa Mungu Mchungaji Kapipi yupo, nakumbuka ndio alikuwa amekuja na hii kama sikosei, ama Mchungaji Mangesho, but tusaidiane hapo. Alama ya nyota nambari 6. Naam, kama unazungumza na sije kwa knowledge usikiki, inawezekana bado uko katika mute, utabonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu. Utaniweza dangu Olivia, kwa sababu hata mwenyewe anabisha kukumbuka vizuri tulipoishia. Nakumbuka umesema kwamba hatukukamilisha, but kama kwa sababu kidogo hivi kuna naomba nikurudishe, hebu tuguse kidogo pale discussion ambayo ilikuwa ama sehemu gani ilichanganya.
Ilikuwa ni fundisho kutoka kwa mchungaji Luera, ndiye alikuwa anatufundisha. Sasa katika maswali yaliyokuwa yanaulizwa pale katika hiyo Bible study, na pia alikuwa ni mchungaji Mangesho ndiye aliyeuliza hili swali, na lilikuwa karibuni, yani muda umeshakuisha kabisa. Kwa hiyo sijui aliyejaribu kujibu ni nani, sikumbuki, lakini yani ilikuwa kama vile haikufika mwisho.
Okay. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Naona Bibi Favor yuko hewani, inasikia nakumbuka kidogo. Karibu Bibi Favor kutoka pale wapi leo? Illinois?
Illinois.
Karibu. Amen. Karibu.
Amina, ubarikiwa kwa ukaribisho huo na abarikiwe mtumishi wa Mungu aliyeuliza swali.
Amen.
Mimi nitajaribu, maana tunasemaga wote fulani ana kiburi cha uzima, lakini mimi ninavyoelewa kuna mwingine kama mimi nikipata, pengine mwingine akipata, akibarikiwa tu, akibarikiwa anakuwa ajisikii, hana haja hata ya kuongea na mtu, hana haja ha? Hata mwingine ukimpigia simu hana muda wa kuongea na wewe, hana muda, yani anakuona, sisi tunasemaga anakuona kapuku, yani anakuona wewe, yani sasa hicho ni kiburi cha uzima. Mimi ninavyoelewa ni kiburi cha uzima, mtu anajisikia sikia tu, ni kiburi cha uzima, mimi ninavyoelewa, na wengine wanani watajibu.
Amen. Asante kwa kutuanzia pazuri kabisa hapo. Bibi Favor kutoka pale Illinois. Karibu mtu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukisikia amen, amen. Jina la kwanza pale ulipo.
Amina. Naitwa Dada Mercy, natokea hapa Connecticut. Nitasoma Yohana wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 16. Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa 16. Maneno ya Mungu yanasema, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Kwa hiyo ukisema kiburi cha uzima, ina maana kitu chochote ambacho kama wewe ni Mkristo, maana ukisema kiburi ni kwamba ni Mkristo, unalijua neno la Mungu, unajua kila kitu ambacho Mungu anatarajia kutoka kwetu kama Wakristo, kama ile maneno ya Mungu yanavyotuambia watu wangu walioitwa kwa jina langu, kwamba anatujua kwamba sisi tuko tumeitwa kwa jina lake. Alafu bado tunatenda au tunafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Ina maana kwamba tunajua na bado tunafanya. Hicho ndicho kiburi cha uzima. Amen.
Amen. Asante sana kwa kutuanzia tena vizuri hapo kuhusu kiburi cha uzima. Na sidhani kama studio kama tulikuwa fast enough. Ulisema ni Yohana wa kwanza
Amina. Yohana wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 16.
Kwanza mlango wa pili.
2:16. Asante sana.
Sana sana kwa rekodi zetu. Naam, tumepata kwa ufafanuzi hapo. Niruhusu mtu mwingine kama yuko tayari kujazia. Asante sana Damesha. Yuko mtu mwingine yuko katika nafasi ya kuweza kuongezea hapo? Unaelewa nini maana ya kiburi cha uzima?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Pauline, karibu.
Nashukuru sana. Siko mbali sana na dada Mese, ila mara zote tumekuwa tunapomwambia mtu au tunapokuwa tunazungumza tukasema mtu ana kiburi cha uzima, inakuwa ni pale ambapo inawezekana ulikuwa unamwamini Mungu, ulikuwa ni mcha Mungu, ni mtu kwa unaenda kanisani, ungependa hata kusikiliza mambo ya kiroho, lakini sasa umefika pahala fulani kwenye maisha yako, labda umefanikiwa kidogo hivi, sasa unaanza kuona hata wanaosali wanapigapiga makelele, wakikwambia unaona upuuzi, yani unaanza kuchukulia mambo ya kiroho sasa ni naichukulia poa, hakuna seriousness tena na mambo ya kiroho na mambo ya kimungu. Ukiona watu labda wanakusisitiza au wanakwambia, yani kunakuwa na dharau fulani, most especially inapokuja katika mambo ya kimungu, ndio pale watu wanasema huyu ana kiburi cha uzima. Yani umejisahau kiasi kwamba unadhani unajiamsha mwenyewe asubuhi, au ile pumzi unajipa wewe mwenyewe, au ile kazi umejipa mwenyewe, zile pesa ulizonazo. You think you own everything or you own everybody. Hicho ndo huwa tunakiita most of the time ni kiburi cha uzima, unapodhani wewe uko above everything, hakuna anaweza akakucontrol. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Asante sana kwa kuiweka vizuri zaidi hapo. Labda tukaribisha mtu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Je, ni neno, subiri kidogo Vai, nakuja kwako. Je, inamaanisha neno linatumika kama kebehi ama inazungumzwa kama positive? Nimemwelewa alivyosema dada Pauline wakati nakuja kwa Vale, lakini hicho kiburi cha uzima. Hebu tuendelee hapo. Vale, Nebraska, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen, amen.
Mimi nilikuwa nataka kuongelea tu ambako sio mbali na kina dada Mese na dada Pauline, na pia alivyojibu mtumishi wa Mungu, nakumbuka alikuwa ni mchungaji Rwela, ambako kiburi cha mtu unapoambiwa una kiburi cha uzima, ina maana ni yule mtu ambaye yani hapendi, yani anajiona kama anajua kila kitu, haambiwi kitu, yani hakuna mtu anaweza kumrekebisha, hamna mtu anaweza kumwambia chochote. Ikija kwenye ni mambo ya Mungu, yani anajiona yeye anajua kila kitu, yani anajiona yeye ni mjuaji, hakuna mwingine zaidi. Akifanya kosa kurekebishwa, anajiona kama yeye sio mtu wa kosa, yani harekebishiki wala haambiliki, yani yeye kwake kila kitu ni sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Tutapata majibu nafikiri matatu makubwa hapo. Sasa ni uri jezi. Baada ya majibu haya tumefika sehemu, tuko pamoja. Dada yangu Olivia.
Amen, amen. Yaani tuko pamoja kabisa kabisa, yaani kuna kitu kimefunguka kabisa kulingana na majibu ya hawa watumishi yote yaliyopita. Mungu awabariki sana. Amen.
Amen, amen. Labda nibaki tena hapo, kuna kitu kinanikuna kidogo hapo. Hili neno limetokea kama kebehi ama limekuja kuonyesha hali ya mtu ambaye ameshindikana and then that's bad. Na siko katika nafasi ya kusoma tena mstari wa Ramesha aliotoa pale mwanzo, lakini labda nianze na kwako Olivia hapo. Inamaanisha kwamba Wakristo sasa tunasema kwamba kitu fulani kwa kebehi, kwamba huyu mtu anajiona yeye machino, anachukulia poa kama sema dangu Pauline, ama inakuwa vipi? Kiburi cha uzima hapo kwenye uzima tu, sijui kwa nini imetumika zaidi uzima. Umechukuliaje?
Yaani ukijumlisha majibu yote hayo
Bwana Yesu
Endelea, nimekusikia Pauline, nakuja kwako. Endelea kwanza Olivia.
kulingana yani na majibu yote haya matatu yalivyotoka manne, Yaani huo uzima umewekwa hapo kwa sababu inavyoonekana, yani mtu anajisahau kwamba huo uzima aliokuwa nao yani ni kama yani anautumia kama anautumia yani yes, kama yani ni wake mwenyewe, yani anasahau kwamba hayo yote yametoka kwa Bwana, kwa Mungu.
Kama ni wake, kama anaujua.
Sijui nielezeje. Nimeelewa, lakini sio kebe, yani
Tusoma vizuri. Okay. Imekaa vizuri.
Naomba niongezee na mimi kidogo.
Amen, amen. Nimekusikia Lois kabla ya hapo, nafikiri Pauline alitaka kuzungumza. Inawezekana na nyundo mkononi. Pauline, nilikusikia vizuri?
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Karibu tena wakati Lois Wichita anajiandaa, ha?
Amen, amen. Umeuliza kama ni kebei. Hii ni kebei kwa sababu sijui kama mlishawahi kukutana na watu ambao wanasema wale wameokoka kwani wana nini?
Aha.
Kwanza tangu wameokoka ndo wana shida nyingi kupitiliza. Au yani watu wale ndo watakuwa wakusali. Sijui kama mmeishawahi kukutana na majibu kama hayo katika safari yenu ya wokovu.
Mhm. Mhm.
Yaani pale unapoweza ukazungumza swala la kimungu, unasikia mtu anasema nao wanatuchanganya tu, mbona sote tunalala tunaamka, mbona sote yani kama vile ukizungumza swala la kimungu una matatizo. Kwa hiyo hii mimi kwangu mimi naiona ni kebei.
Tena anakuambia hivi, nyinyi mnaoenda kanisani au nyie mliokoka mmenizidi nini mimi? Anaweza akasema hivi.
Exactly. Kwa hiyo hii ni kebei. Hii ni kebei moja kwa moja.
Okay.
Yeah.
Amen. Asante sana. Naam. Sasa Wichita, Kansas, Dada Lois, karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Majibu yote ni mazuri, ila mimi
Amen, amen.
Amen.
nitaka tu kuongezea kwamba unajua shetani ni mbaya sana, ndio ana wakala wake.
Mm.
Kumbuka kwamba mtu ambaye alishaokoka akirudi nyuma huwa ni hatari sana, kwa sababu anajua kila kitu. Sasa kiburi kinachomletea yani shida, yani kama walivyosema ni kebei, ni dharau, kama alivyosema Olivia kwamba kujiona kwamba wewe unaweza ukajiongeza hata siku mbele, ukajua kwamba hata wewe kuamka ile asubuhi unajiamsha tu mwenyewe, hata kama ungekuwa na pesa, hizo pesa unajihesabia haki kwamba mimi nina uwezo, ninaweza nafanya kazi kwa bidii, napata pesa nyingi, hata kama ama habari hata ya kusali wala sina mpango nao. Kwa hiyo wewe unajiona kama kwamba wewe ndio Mungu wa pili, kama vile tu shetani ambao huwaga anatunong'oneza kwamba bwana, achana na hayo mambo, umesha sali muda mrefu hujafanikiwa hata kitu, lakini ukiacha tu utafanikiwa. Kwa hiyo ndio maana hata Mungu alisema hata kwenye ile Methali anasema kwamba kitu cha kwanza kabisa ambacho amekiwekea mkazo ni kiburi.
Amen,
Kiburi ndio kinacholeta shida. Watu tunajiona kwamba yani sisi tunaweza, kwa sababu unapoamka asubuhi huko mzima au ukamaliza mwezi mzima hujalala hata kitandani, kwa hiyo unaona kama wewe ndio mtawala, unakuwa unajiweza. Lakini Mungu wetu ni wa rehema tu, ujue hiyo ni neema tu ya Yesu, hata kuamka asubuhi, hata kama umepata pesa, kwa sababu Mungu wakati wote anaweza tu akakunyang'anya. Kwa hiyo hiyo kiburi cha uzima unachojiona kwamba una kiburi, yani unawadharau wenzako, hiyo hata haikufikishi popote, isipokuwa tu unakuwa umepandikizwa tu na ibilisi kwa muda huo, muda hujui kuamka. Ni sawa na yule ambaye kwenye kwamba nimetajirika, nimepata mazao mengi, sasa nimejaza magara, sasa nakaa ili nistarehe. Hivyo vyote ni kiburi, hujajua. Lakini Mungu akamwambia kwamba mpumbavu wewe, kesho nachukua roho yako. Kwa hiyo kitu na Mungu amekiweka kuwa kiburi.
amen, amen. Asante sana, asante sana dadangu Olivia.
Bwana Yesu Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Atakuwa mtu wa mwisho kuchangia katika hili kwa siku ya leo. Karibu Pastor Lily, nakuona katika line, ha?
Oh,
Karibu. Mhm.
amina. Majibu yote yametoka vizuri kabisa, lakini nilikuwa pia nataka nichangie. I don't know kama hii point imesemwa. Ni kile kitu ambacho hii mambo ya kiburi cha uzima pia inadondokea kwa wale wakosoaji.
Mhm.
Unajua, katika maisha ya kawaida au hata katika uokovu, katika safari ya uokovu tunakuwa kila siku na tunapokea ile inaitwa constructive criticism, ile maonyo labda ya kukujenga. Lakini unaona kuna wale ambao katika uokovu wanaona sasa wao wameokoka kuliko Roho Mtakatifu, wanajua maombi yote wao, wanajua vocabulary zote kubwa wao, wanajua every prayer point wanajua wao. Kwa hiyo hata wewe au mtu mwingine akitokea labda kusema aongoze maombi fulani, ataonekana mbona hayo nayejua. Hata ukijaribu kusema kwamba ya, atakwambia I know, yes I know. Yani kila kitu I know, I know, I know. To me hiyo ni moja ya kiburi cha uzima. Ziko engo nyingi, lakini hiyo ni moja ya kiburi cha uzima, kwamba you know so much, kila mtu ni yuko wrong, wewe ni mkosoaji 24/7, na wewe pia ni umeokoka. Kwa hiyo that means hata ndani yako Roho Mungu hayupo, kwamba uwe na kiasi, hata kiasi huna. You know, hiyo ni moja ya roho ya kiburi cha uzima. Kwa hiyo kuna watu katika engo hiyo wapo pia.
Kiburi cha
Amen.
Amen. Amen. Asante sana, nafikiri tumeweza kulipiga vizuri kabisa swali hilo. Asante kwa wale ambao tumeweza kushiriki kuchangia, na tunaendelea kipindi cha 90, na kipindi hiki ni cha Umoja Church Bible Study. Tunashukuru wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati katika live environment. Tafadhali endelea kukaribisha wengine pale pale walipo. Na naangalia hapa naona mpaka 254 represent. Karibu sana, line inaisha na 0844, usishtuke na ku acknowledge tu. Naam, tuendelee. Swali la pili, angalia simu yako, utaanza kubonyeza alama nyota nambari 6, utakuwa hewani jina la kwanza, and then dakika 3 tunajua tulizo swali lako kwa vizuri kabisa. Naam, tuendelee. Changamkie muda hapo, na kama unazungumza na amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Na Lois ama ni Mese?
Ni dada Mercy kutoka Connecticut. Haleluya.
Amen, amen. Asante. Karibu.
Amen, asante. Nina swali. Ninajua hata tulishakuwa kwenye outreach tushakemea roho ya kamari, naweza kusema kugambwa au kamari, lakini wakati mwingine unasikia watumishi wanafundisha, anasema unaweza ukalala maskini ukaamka tajiri, unaweza ukacheza bingo, ukacheza roto, ukawini, yani ukaamka kwamba ukalala maskini ukaamka tajiri. Mungu ana njia nyingi. Unakuta watu wanafundisha vitu kama hivyo. Sasa sijajua kama kuna kamari ambazo kama Wakristo tunaruhusiwa labda, na kuna kamari ambazo haturuhusiwi, au ni zote kwa ujumla, kwa sababu kwa watu ambao ni wachanga na tunaingia tunasikiliza kidogo, ukisikia mafundisho kama hayo yanatutatanisha kwamba kuna ambazo ni ruksa na ambazo si ruksa, au kamari zote sio ruksa. Yaani hapo ndo nataka kujua, kwa sababu kama kuna wahubiri anakuambia kwamba unaweza kuamka maskini ukaamka tajiri, kwamba ukacheza roto ukapata milioni, hapo kidogo labda kuweza kufafanuliwa zaidi. Amen.
Amen, amen, amen. Sana sana kwa swali lako zuri, na nilikuwa jiandaa kurudi kwako mpaka mfano wako wa mwisho ulipotoa. Kuna sehemu mbili kuelewa. Umetamka kuhusu roho ya kamari, umetamka bingo, lakini ukasema ni mafundisho ya watumishi ambao wanazungumza kwamba aidha utaamka ama utakuwa tajiri. Je, swali lako limekaa kwa yule ambaye anasema kwamba utakuwa tajiri kwa maana ya kwamba anakuprophesy, ama yule ambaye anakuambia ukacheze? Kwa sababu kamari ni kitendo, si neno. Kamari yani gambling is something you have to actually do. Like unakwenda kama ni kwenda kuscratch, kama unaenda kwenye mashine za kwenye kasino na kadhalika. Hiyo ndo kamari ninavyoifahamu na niko tayari kuweka sawa katika hilo. Lakini kuambiwa kwamba utakuwa tajiri bila kuambiwa ukacheze tunachofahamu kama michezo ambayo ni quote unquote kamari, hiyo sio kamari. Sasa hebu nikupe nafasi ya kuweka swali lako vizuri hapo. Upo katika mchungaji anakuambia nenda kacheza utashinda, ama watumishi ambao wanasema njoo nikuombee uwe tajiri?
Naweza nikasema kwamba sio kwamba mchungaji anakuambia nenda kacheze, lakini katika mafundisho anakuambia kwamba usikate tamaa, Mungu anaweza, unaweza ukalala maskini ukaamka tajiri. Yaani katika kuamka tajiri akatolea mfano kwamba unaweza ukacheza bingo Au unaweza ukacheza, ukaenda ukacheza kamari, ukawa milionea, ukaamka tajiri.
Aha.
Ya, kitu kama hicho ndo ninapolenga.
Oh, okay. Kwa hiyo swali lako limeegama kwa mtumishi ambaye anatamka specifically kwamba you can do that, right?
Yes.
And then swali lako nasema kwamba je, hiyo inaruhusiwa kibiblia, si ndio?
Yeah, yani kama kuna kamari ambazo labda zinaruhusiwa na ambazo haziruhusiwi, kwa sababu nakumbuka kuna mwezi tulikuwa tunakemea roho za kamari.
Okay. Kwenye outreach, yes. Amen. Asante sana. Naam, nilikuwa chukua nafasi wewe kuweka swali vizuri ili katika kulijibu tuweze kwenda straight. Kwa muuliza swali nilivyomwelewa na nafikiri wengi mmemsikia, anataka kujua je, ni sawa, na paraphrase hapa, je, ni sawa kwa mtumishi kumwambia Mkristo kwamba utakuwa tajiri, usikate tamaa, unaona wenzako wameshinda bingo, wameshinda hii michezo ya kamari. Je, sasa hapo ni sawa kwa mtumishi kumwelekeza Mkristo kwamba kajaribishe kule, Mungu yupo, Mungu anaweza kusaidia, unaweza kuwa tajiri. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6, utakuwa hewani, jina la kwanza pale ulipo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu ni
Labda nijaribishe, labda mi nimelielewa swali tofauti. Nafikiri Dada Mesa alikuwa anasema, na mi nimeshasikia hayo mahubiri before, so maybe let me put it this way. Kwa mfano unahubiriwa, in the moment ya kuhubiriwa, mtumishi anakuambia hilo, usikate tamaa katika ile time ya kukupa wewe good news kwamba kuna good news, mahubiri good news, where anakwambia labda usikate tamaa, Mungu yupo, unaweza ukaamka kesho asubuhi we ni tajiri, unaweza ukalala maskini, you never know, unaweza ukaplay bingo ukapata milioni. Sio kwamba anakwambia uende ukaplay, but anakuonyesha kwamba kuna possibility. Yaani yeye ukuu wa Mungu anakuonyesha katika hayo mambo kwamba sasa ndio swali linakuja hivi, kama mambo ya bingo na kamari ni vimekatazwa na tulishawahi kuvikemea before, haya mahubiri ya aina hiyo yanatujengaje sisi wachanga tunaoingia kwenye dini sasa hivi? Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen. Asante kwa kuiclarify vizuri. Bez, ulichosikia dakika ya mwisho hapo. Je, ni sawa kwa mtumishi even kuhint kwamba inaweza kawa kamari, unaweza ukashinda? Nafikiri muuliza swali hapo amerifaa kwenye outreach ambapo tulikemea roho ya kamari. Sasa ni sawa kwa mchungaji kutumia hilo hata mfano? Hebu tuingie hapo. Alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute, jina la kwanza na pale ulipo. Karibu. Again, kama unazungumza na sija kwa technology, inawezekana unazungumza katika mute. Angalia simu yako tena, alama ya nyota nambari 6, jitambulishe na kukaribisha, utajua kwamba upo hewani. Aha, tuendelee. Mtumishi anakuombea, anasema usikate tamaa, utashinda, utakuja kuwa tajiri, kesho utaamka mambo swafi, umetoboa. Lakini katika kauli zake kule somewhere ikatamkwa bingo. Je, ni sawa? Alama ya nyota nambari 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Pastor Lilian, welcome back.
Amina. Si sawa. Kwa kifupi, swali langu nitalijibu hivi. Si sawa kwa mchungaji kuwaambia watu waende akacheze kamari, but ni sawa mchungaji kuwatia moyo watu wafanye kazi kama ambavyo Mungu amesema kwamba atabariki kazi za mikono. Kazi zetu za mikono ndio hizo zitakazobarikiwa. You know, hata Biblia inazungumza asiyefanya kazi na asile. So hii mambo ya kusema watu wakacheze kamari, I don't think ni sawa, ila nafikiri ni sawa kwa mchungaji anapohubiri kuwatia moyo watu wakafanye kazi ili waweze kubarikiwa. Amen.
Amen. Asante kwa kutuanzia hapo. Aha, tuendelee. Mtu mwingine kama cha kujazia hapo, na anajaribisha tukae pale kwenye ugumu kidogo. Aha, tukae kwenye ugumu kidogo. Tunafahamu tunaposema Pastor Lilian pale ni sawa kabisa kwa mchungaji kukwambia atabariki kazi za mikono yako, sometimes hazitajwi, lakini at the same time atoka kama mfano kamari, bingo, ha? Na umeicheza kihalali, tuseme hivyo, sio hela ya wizi. Je, ni sawa?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Baby Favor, welcome back.
Kwa kweli ndio maana tunatakiwa kama Kama watumishi wa Mungu, kama waombaji, kuwaombea watumishi wa Mungu, kwa sababu ni wanadamu. Tunatakiwa tusimame kuwaombea watumishi wa Mungu. Sio kweli, tena ni dhambi kubwa, sio kweli. Ndio maana neno la Mungu katika Yeremia 23 mstari wa kwanza inasema, hole hole mchungaji apotezaye kondoo wangu. Mimi nikifikaga neno hilo huwa nikiamka na wapeleka wachungaji mbele za Mungu. Ni shetani anayewaendesha, sio wao, sio wao, ni adui, ni adui, ni dhambi. Kamari ni dhambi, tunajua ni dhambi, yani sijui Mungu, na tunaikemea. Kama tunaikemea itakuwaje? Ni kitu sawa. Neno liko wazi kabisa, watumishi wa Mungu, ni dhambi, ila tuendelee kuwaombea watumishi wa Mungu ambao wanafundisha mafundisho ya upotovu. Hayo Mungu anisamee, nasema ni upotovu. Tuendelee kuwaombea tukijua ni shetani. Mtumishi wa Mungu Dr. Nasua alifundisha siku moja akisema, jamani, ukiona kitu kama hicho kemea, ujue sio yeye, ni adui. Mungu awabariki.
Amen. Amen, amen, amen. Asante sana kwa changizo lingine hilo kutoka Bibi Favor. Nikaribishe mtu mwingine mmoja kabla sijarudi kumuuliza swali. Inawezekana kabisa kwamba labda hatuna wazo mbadala. Kuna mtu ambaye anasema ni sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Ni dada Lois huyo? Okay. Kama ndio, naomba ongeze sauti kidogo na kuona katika mic, lakini sauti yako ulikuwa unaitika.
Nilikuwa nataka nasema pia ukisoma ile Wakorintho ya kwanza sura ya 14 mstari wa 10 inasema kwa sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja. Mstari wa 11, ya ile sauti atakuwa mjinga kwake yeye anenaye, naye atakuwa mjinga.
Amen.
Haya maneno mchungaji kwanza, na ndio maana Yohana 8 mstari wa 32 inasema kwamba watu wafundishe ile kweli na ile kweli waweke huru. Sasa unakuta labda mchungaji na yeye ni mwanadamu, anaweza akatamka hayo maneno, lakini yanaweza kuwa na msingi, kwa sababu ni lazima mtu ufanye kazi kwa bidii ndio uweze kupata hiyo na nini, hayaruhusiwi. Lakini ndio maneno tunayofundisha lazima tuweze kukulia wokovu, kwa sababu kaokoka, lakini bila kukulia wokovu fundishwa hivi unafundishwa hivi.
Amen, amen.
Kwa hiyo nakuta mtu anajichanganya, sema hata wachungaji wenyewe wanatufundisha hivyo hivyo. Kwa hiyo anakuwa anapotea, lakini tunatakiwa tuyatafakari kwamba anaweza akanena maneno hiyo kwa sauti yake, na maneno duniani yako mengi kama anavyoeleza Paulo kwa Wakorintho, lakini tunatakiwa kuyatafakari. Sio siku zote ndio mchungaji wetu anatuchunga, lakini na sisi tunapaswa kuyasoma maneno na kuyatafakari kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Maana kwa mfano mtu akieleza kwa maana jinsi Mungu na maisha akianza
Mm-hmm.
naendelea kuyatafakari. Roho Mtakatifu akutusaidie tujifunze, kwa sababu tumeshafundishwa kwa habari ya jinsi ya kusikiliza Roho Mtakatifu.
Amen, amen.
Zote zina maana. Kwa hiyo Mungu tu atusaidie kwamba tunapo
Sijui kama ni line yangu peke yangu dada Priska ama dada Lois simu yake inakuja na kuchomoka.
Dada Lois simu yake nadhani anakuja na kupotea.
Okay, amen, amen. Lakini tumeweza kukusikia vizuri kabisa dada Lois katika majibu yako hayo. Tunakushukuru sana. Nirudi sasa kwa muuliza swali dada Mese. Je, tuko pamoja? Kama unazungumza upo katika mute. Dada Mese kutoka pale Connecticut.
Amina, amina, amina. Asante, asante kaka Jerry, asante. Nafikiri ni kweli kama labda watumishi walivyosema kuweza kuwaombea wachungaji au watumishi ambao wanatuhubiria, kwa sababu sometimes wanaweza kusema vitu kwa watu ambao sisi ni wachanga kidogo vinakuwa vinatuchanganya. Kwa hiyo Mungu aweze kutupa neema hiyo na aweze kuturehemu kwamba tujue tunatakiwa kulishwa chakula ambacho ni bora ili tuweze kukua. Amen, amen.
Amen. Asante sana katika hilo. Naam, sarufi ya kwanza inaonekana kama inayoyoma ya kipindi chetu kwa siku ya leo. Tunaendelea vizuri kabisa, bado sarufi nyingine mbili, na katika sehemu hii inayofuata basi nimkaribishe mwenzangu dada Priska Mungai Mshana. Karibu.
Amen, amen, amen. Asante sana Brother Jerry, asante sana. Basi tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu. Ningependa kutoa nafasi nyingine kama kuna mtu yeyote ana swali jipya. Kama una swali jipya, hii ni nafasi yako, uliza swali lako ndani ya dakika 2, na atakayejibu au kuchangia tutampa mpaka dakika 3. Karibuni sana. Kama unazungumza sikusikii. Kama kuna mtu ana swali jipya, karibu. Karibuni wapendwa, karibuni. Kama kuna mtu ana swali lingine lolote, swali jipya, karibuni. Tuna watu zaidi karibu ya 50 na kitu katika kipindi sasa hivi. Ni ruhusa kuwa kujitokeza na kuuliza swali. Kama una swali lolote, karibuni wapendwa, ili tuweze kutumia muda wetu vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu, karibu mpendwa, jina lako la kwanza.
Amen. Mimi naitwa Monica kutoka Minnesota.
Karibu sana Da Monica.
Ya, swali langu ni ile kwamba kwa nini Wakatoliki, mimi ni Mkatoliki, kwa hiyo nilikuwa nauliza kwamba kwa nini Wakatoliki huwa tunaenda yani kuenda wakati kuungama, unaenda kumwambia kuungama dhambi zako kwa padri. Je, ni sahihi kwa mtu binadamu kwenda kumwambia kuungama dhambi zako kwa padri? Huwa swali hili huwa linatatiza sana, kwa hiyo nikaona acha niliulize leo ili niweze kujua vizuri. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana kwa swali lako zuri kabisa. Ni swali ambalo linaenda kwenye dhehebu moja. Napenda tu kutoa angalizo kwamba tunajifunza Biblia, kitabu cha Biblia bila kuangalia specific kwenye dhehebu, lakini ni swali la muhimu kuliuliza na kuweza kuchangia. Kama kuna mtu yoyote anaweza kusaidia kujibu hili swali. Swali anauliza, je, ni sawa kwenda kuungama kwa padri? Hii ni specific, huwa inakuwa kwenye madhahabu ya Wakatoliki kwamba huwa kunakuwa kuna muda ambapo unaenda kuungama, au inakuwa nadhani pia unaweza ukatumia neno kutubu dhambi, lakini unaenda kuzisema one on one na padri. Kama kuna mtu anaweza kuchangia, karibuni. Nadhani nimeliweka vizuri Da Monica swali ulilouliza, ndio?
Ndiyo.
Amen. Amen. Karibuni wapendwa, kama kuna mtu anaweza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, karibu.
Amina, asante dada Priska. Najaribu kuweka kwamba tunavyofuata Biblia kama ulivyosema kwamba tunajifunza kwenye Biblia na tunaifuata Biblia, na tukifuata Biblia ni kwamba tunamfuata Yesu Kristo. Kwa hiyo tunakuwa hatuna dini, yaani kwamba mambo ya dini ni yaliyowekwa na wanadamu, lakini Biblia ndiyo ambayo imevuviwa uwepo wa Roho Mtakatifu na Mungu ya nguvu ya Mungu, kwamba imeandikwa kutokana na uwepo wa Roho Mtakatifu na nguvu ya Mungu. Na tunajua kwamba zamani makuhani ndio walikuwa wanaingia kwenda kufanya toba kule patakatifu patakatifu. Kama tunavyojua walikuwa wanafungwa kamba, kama kuhani akiingia huko ni mwenye dhambi, anakuwa atoke, anavutwa. Lakini tunapojua kabisa kwamba Yesu alipofufuka lile pazia lilipasuka, na baada ya pazia kupasuka, ina maana kwetu sisi kama umeokoka na umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, au unaweza kusema kama ni Mkristo, tumepewa uhuru, tumepewa uwezo wa kuingia patakatifu patakatifu. Ina maana kwamba uhitaji mwanadamu yoyote kwenda kukuombea toba kama zamani walikuwa wanaingia kule makuhani, kwamba sasa hivi hatuhitaji hiyo. Wewe mwenyewe kwa imani yako, ndio maana tunaambiwa imani zetu zimetuponya. Kwa imani yako unaingia, unaomba toba na unaamini. Maneno ya Mungu yanasema ukiomba uamini kwamba yale umeomba umepewa yamekuwa ya kwako. Kwa hiyo wewe mwenyewe, kwa sababu ukiangalia kama padri, na yeye ni mwanadamu, na yeye ana makosa yake, na yeye ana dhambi zake. Kwa hiyo tunapokuwa tunapeleka kule, nafikiri si sawa, kwa sababu na yeye pia anahitaji toba zake pia, kama wote tulivyo wanadamu, hata watu wachungaji, watu wote na wenyewe wanahitaji kwenda kutubu pia, kwa sababu maneno ya Mungu yanatuambia wote tumekosa na tumepungukiwa na utukufu mbele za Mungu. Kwa hiyo mimi ninapojua na ninavyoelewa katika Biblia kwamba sisi tumepewa uwezo na mamlaka ya kuingia patakatifu patakatifu, na maana wewe mwenyewe una uwezo wa kwenda kuomba toba bila kumtegemea mtu yoyote, na unapoomba na kweli kabisa ukabadilika, maana maneno ya Mungu yanatuambia kwamba tunapotubu ina maana tunaacha na ndipo tunapata rehema. Kwa hiyo tukitubu tukaacha tunapata hiyo rehema. Kwa hiyo unaamini kwamba kwa sababu ile ulienda kutubu au urudii tena kuitenda, kwa hiyo unaamini kwamba Mungu amekusamehe. Amina. Sijui kama nimeeleweka. Amina.
Amen, amen, dada Mercy, amen. Nadhani umeeleweka. Unasema kwa kutumia Biblia tumepewa kibali cha kuweza kuomba wenyewe kuweza kupata msamaha badala ya kwenda kwa binadamu kama vile padri kuweza kuomba, kwamba tuna kibali cha kuweza kuomba misamaha wenyewe moja kwa moja. Si nimekuelewa vizuri hapo?
Amina, ni sawa kabisa, kwa sababu ukiangalia kama padri au wachungaji, unaweza kusema na wao pia ni wanadamu, yaani nikisema kwamba na wao pia wana makosa yao. Kwa hiyo kutokana na ile pazia kupasuka, tumepewa uwezo individual, kila mmoja kuweza kuikaribia toba wewe mwenyewe binafsi na kuamini kwamba vile ulivyoomba Mungu amekusamehe.
Amen, amen. Asante sana, asante sana Damesi. Kuna mwingine ana cha kuchangia hapo, anaweza kuongezea?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Okay. Amen, amen. Nitaanza na wa kwanza hapo,
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
nadhani Pastor Lili. Amen. Pastor Lili, endelea.
Amina. Dada Mesa amejibu vizuri sana, lakini nataka niseme kwa engo ya tofauti pia. Kila kanisa lina protocol zake au kila dhehebu lina protocol zake.
Amen.
Wakatoliki walijiwekea hiyo protocol wenyewe ili ibada zao ziende katika mtiririko huo. Ndio maana hicho kitu kinafanyika. Umeona? So is it, sidhani kama ni biblical, lakini ndio kiprotocol yao wao, ndio njia yao ya wao kufanya mambo yao ili yaende kisystem zaidi, ukiacha na kile ambacho amekijibu dada Mese.
Amen.
Kwa hiyo kiprotokali yao ndivyo ilivyo, inabidi mtu aende kwa padri kivyao vyao.
Amen.
Hata ukienda kwenye madhehebu mengine pia nao wana jinsi yao ya kufanya mambo yao. So hiyo ilikuwa ni katika system ya kufanya mambo yao yaende vizuri, mtiririko uwe vizuri. Amina.
Amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Lili kwa kuweka hilo, na ndio maana kama mnakumbuka hapo mwanzoni nilisema kwamba tuna madhehebu mbalimbali, kuna Biblia, kuna madhehebu mbalimbali, kuna ni kama vile kuna protocol mbalimbali za kila dhehebu, lakini pia kuna neno la Mungu linasemaje kwenye Biblia. Kwa hiyo nikitaka kama navyopata sawa kwamba Damesi amefocus zaidi kusema kwamba kwenye Biblia inasema nini, na Pastor Lilian hapa anatukumbusha kitu ambacho nilikuwa nasema mwanzoni kwamba kila kanisa lina utaratibu. Hiyo ni kila dhehebu lina utaratibu wake, na ndipo hapo unapokutana na Kikatoliki. Nadhani naeleweka, nadhani hao wameeleweka pia, lakini niliona pia hapo Danisen alikuwa naye anataka kuongezea. Na kukaribisha Danisen.
Amen.
Mimi kwanza actually nilikuwa nataka kusema almost kama Pastor Lily alichosema, sababu nilikuwa naangalia kwenye engo mbili tofauti. Kwanza kwa ajili ya maadili ya kikanisa, so kwa sababu utakuwa umeenda labda Kiluteri au Kikatoliki, wana hizo kwamba kuna liturgia wanaifuatilia na katika huo mtiririko wanafanya hivyo. Na most of vitabu sometimes wanasema kwa kama vile tunavyoheshimu wachungaji au watumishi wa Mungu, wamepewa kibali kusamehe au kulaani au kufanya vitu vya aina hiyo. So those are just protocol, lakini the way Bible inasema ni kwamba ukiungama dhambi zako Mungu atakusamehe. Sasa whether umeenda ukadeclare ukasema specific what you did au ukaungama kwa kusema kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda, yote ni ungamo. As long as in your heart you are actually unaungama, na sio you don't look at the person, you look at your heart na Mungu wako. Na pia nikawa pia naangalia kwenye engo ya pale ambapo ni mchanga kiroho au unaingia kwenye maybe kuokoka, pale ambapo kuna watumishi ambao wanakuongoza sala ya toba. Sio kwamba wewe hiyo sala usingeweza kuiomba, but kuna a specific level labda wao wanayo au wamewekwa kama viongozi katika chini ya jua kutusaidia wale wachanga kwenda katika level ambayo Mungu anaona ni sawa. So vyote vinakubalika, ni kwamba tu inategemea huko kwenye dhehebu gani unafanya nini, lakini bado tunasimamia kwamba kuungama dhambi ni kuungama dhambi, na Biblia imesema tufanye hivyo, tutasamehewa. Amen.
Amen, amen. Asante sana, asante sana Denison kwa mchango wako. Kuna mwingine labda ana mtizamo tofauti hapo. Sasa hivi tumeona kama mitizamo kama mitatu hivi, lakini naona dhani tuko pamoja. Lakini kama kuna mtu mwingine anaweza anahitaji cha kuchangia.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Nitamruhusu kwanza kaka Allen, alianza kwanza.
Bwana asifiwe.
Naomba kaka Allen kwanza, alafu utafuata. Karibu kaka Allen.
Ya, mimi nilikuwa nasema kwamba katika Biblia mtu unaweza kwenda kwa Mungu moja kwa moja, lakini katika dhambi nyingi, na kweli uko serious kutubu, mara nyingi inakuwa na nafuu zaidi unapomwambia mtu. Sasa kama unaweza kumwambia rafiki yako, nimefanya kitu hiki, natakiwa na najisikia vibaya, najisikia guilty nini, ni beta ukamwambia nani padre. Kwa hiyo ni kwamba ni kitu kizuri, hata kwenye therapy kama unakuwa muwazi kabisa, mara nyingi hata sisi wenyewe unasema kwamba natubu. Hata unapoenda kwa Mungu, hata huyo Mungu mwenyewe umwambii dhambi gani umetenda, unakazanikia tu kwamba dhambi zote nilizotenda, dhambi zote nilizotenda, yaani hauko tayari kumwambia kwamba nimeua. Yaani Mungu ambaye unamwona anajua kila kitu, hauko tayari kumwambia nimeua, hauko tayari kumwambia nimezini. Sasa kwa hiyo kama mtu ana ushujaa wa kumwambia nani, kumwambia padre, ana maana kwamba ana ushujaa wa kuiacha hiyo dhambi, amedhamiria kuiacha hiyo dhambi. Ni kitu kizuri, japokuwa hata mimi sijalelewa katika mazingira hayo, ni Mluteri na hatufanyi hivyo, lakini kwamba bado naamini ni kitu kizuri. Amen.
Amen, amen. Asante sana, asante sana. Yaani nafurahia, naona kila mtu anakuja na engo tofauti tofauti kidogo, lakini wote tuko pamoja. Namshukuru Mungu sana kwa hilo, na naona kuna watu wengine bado wapo wangependa kuchangia. Karibuni.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen, amen. Karibu, karibu. Mchungaji Msemo, karibu. Mwinjilisti Msemo, karibu.
Amen.
Asante. Mimi sioni shida kwa yule mtu anapoenda kukiri pale, kwa sababu mwisho wa siku ukirudi sisi Waluteri lazima ukiri unapokuwa umekosa. Kuna mtu unakutana, yani lazima ukiri. Yule padri kama amesimama pale, amesimama kama kiongozi, amesimama kama kuhani. Hakuna kanisa ambalo utaenda halina kuhani na halina protoko zake. Lakini mwisho wa siku iko hivi, hata kama ni mimi nimesimama pale ni kiongozi, mwisho wa siku watu wakishakiri ile nani, akishakiri ile nani yote kwamba ninaungama dhambi zangu kwa kutenda, kwa kufikiri, mwisho wa siku lazima kuna ondoleo la dhambi. Ondoleo la dhambi huwa tunasema Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, ametuhurumia, ametuhurumia, amemtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani kwa ajili yake, ametusamehe dhambi zetu. Lakini si hiyo tu, wakaishia tena na kuna ingine inasema ungamo hili likiwa ni la kweli na ukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi Kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninatangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini kuna ile sehemu nyingine ya tatu anasema Mungu mwenyezi na mwenye rehema kwa neema alimtoa mwanawe pekee Yesu Kristo kufa msalabani kwa ajili yetu. Mungu ametusamehe dhambi zetu. Kwa hiyo kuna kutangaziwa msamaha tunapotubu wote, na yeye mwenyewe mchungaji akiwemo humo humo anatangaza kwamba tumesamehewa dhambi zetu zote. Kwa hiyo yule ni sawa. Mimi naona ni vizuri. Mimi sioni, sio kwamba wanatubu pale, ila anatangaza ule msamaha wa dhambi, sababu hata mimi natangazaga msamaha wa dhambi nikiwa nimesimama madhabahuni, natangaza msamaha wa dhambi kama hakuna mchungaji. Protocol ya kwetu ni kwamba mwinjilisti akiwepo, kama mchungaji yupo, mchungaji anakuja kutangaza ule msamaha wa dhambi. Lakini kama hayupo, ni wewe unaendesha ibada moja kwa moja, unaruhusiwa kutangaza msamaha wa dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, asante sana, asante sana kwa mchango wako hapo, ukizungumza kutokea Pole Mwanga, Tanzania. Naona jukwaa limepanda moto, kila mtu yuko tayari kuchangia. Nashukuru kwa hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Nadhani namsikia dada Mese kwanza, alafu mama, alafu Bibi Seva. Karibu, karibu dada Mese.
Amina, asante dada Priska, Mungu akubariki. Ninajua kwamba tumeweza kuenda around kwenye madhehebu na protocol za madhehebu, lakini kumbuka tuko kwenye Bible study.
Amen.
Sasa je, Biblia inasemaje? Labda wachungaji au watumishi watusaidie hapo. Kwa upande hiyo, Biblia inatuambia nini, ili tuweze kujua kwamba mimi naegama kwenye Biblia, mimi naegama kwenye dhehebu langu kwa sababu na waheshimu wachungaji wangu. Labda tuweze kujua Biblia inatuambiaje katika hilo eneo, ili kuweza kujua kila mmoja aweze kusimamia katika sehemu gani.
Rudia swali dada Mese, rudia swali dada Priska, rudia swali.
Amen, amen. Asante. Amen, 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 amen. Asante. Swali la leo linatoka, la sasa hivi linatoka kwa dada Monica kutoka Minnesota. Alikuwa anauliza specific kwamba je, ni sawa kwenda kuungama dhambi kwa padri? Akaspecify kabisa kwamba kwa mfano Wakatoliki wanapoenda kutubu dhambi zao, wanapoenda kuongea na padri, hicho kitu ni sawa au sio sawa? Alipenda kujua hilo swali. Kumekuwa kuna mitazamo mingi, tumezungumza, watu mbalimbali wamechangia mada hii, lakini ningeomba kwanza kabla sijamleta mchungaji kuweza kuchangia kwenye hili, ningeomba kwanza nimalize na nadhani Bibi Favor alikuwa amefuata, alafu baada ya Bibi Favor nitampa dada Sofia, alafu nitaomba mchungaji mmojawapo ajitayarishe kuweza kuchangia hapa. Inajua Pastor Lili ameshachangia kidogo hapo pia, lakini nitaomba kuna mchungaji Mwasambungu, kuna Pastor Absalom wako hapa, wote wanaweza wakachangia kwenye hili, lakini ningeomba tulipeleke haraka haraka kidogo. Kwa hiyo ningeomba nimkaribishe Bibi Favor azungumze hapo kwa ufupi kabisa, dakika chache, na Dada Sofia utakuwa next, and then nitaomba wana kati ya hao wachungaji wawili waweze kuzungumza. Karibu Bibi Favor.
Amina, barikiwa kwa ukaribisho huo. Mimi siko mbali na mtumishi wa Mungu Messi. Mimi siendi katika dhehebu, siendi kwenye dhehebu. Mimi naenda kufata Biblia inasemaje, Biblia inasemaje ndio nayoifuata, kwa sababu mimi mwenyewe nimetoka huko Roman, nilikuwa Roman, nimezaliwa Roman na nimekulia Roman, lakini sasa hivi siko Roman.
Amen, amen.
Nilikuwa unaenda kwa padri tena, basi tulikuwa sisi tunakwenda kudokoa machungwa, tunatoka shuleni unachukua chungwa, Jumamosi unakwenda kutubu, nimechukua chungwa, nimechukua nini unakwenda kutubu. Lakini nilivyookoka nikamkiri Bwana Yesu, nikasoma Biblia, Biblia ikaniongoza. Sasa hivi naongozwa na Biblia, siongozwi na dhehebu. Biblia ndio inayoniongoza inasemaje. Mungu awabariki.
Amen, amen, amen. Asante sana Bibi Favor kwa mchango wako. Dada Sofia, si ulikuwa unataka kuzungumza au ulikuwa unataka tu clarification ya swali?
Nikupe nafasi hapo mara moja.
Nataka kuzungumza, nataka tu swali nilirudia, nilisikia mali nipita pita kidogo. Karibu tu wachungaji, wakaribishe tu wachungaji tupate hekima za
Bwana
Amen, amen, amen.
kichungaji. Amen.
Yesu asifiwe. Kabla ya wachungaji.
Amen, amen. Dada Lois, nakukaribisha kwa upendeleo. Karibu dada Lois.
Nasema tu sekunde mbili, na mimi naungana tu kabisa na ya kwamba kuna Biblia, lakini pamoja na kwenda kuungama, hata tumesema madhehebu, anayesamehe dhambi sio mwanadamu wala mchungaji, anayesamehe ni Mungu mwenyewe. Amina.
Amen, amen. Asante sana dada Lois, asante, nashukuru kwa hilo. Kama tunavyojua tuko kwenye kipindi cha Bible Study, Biblia inasemaje? Naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha Pastor Absalom au mchungaji Masambungu, yoyote ambaye anaweza akaingia hapo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Pastor, karibu.
Amen, amen.
Kwanza ni mshukuru Monica kwa swali zuri ambalo linajenga na lina nafasi yake. Niseme kwamba Biblia kama alivyodokeza Bwana Alan hapo kwa sehemu, imetoa utaratibu mzuri sana, na katika utaratibu ambao Yesu mwenyewe aliuweka, ambaye anajitofautisha kama mchungaji mwema, na ukija ukifata nyaraka za Paulo hasa pale kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ambako ukiangalia Petro aliweza kudili na Anania, kaambia hujamdanganya mwanadamu, umemdanganya Mungu. Petro alikuwa amesimama kama mchungaji. Tunasema huyu alikuwa mchungaji wa kwanza baada ya Yesu, alikuwa ni Petro. Na ile power aliyokuwa nayo Petro haikuwa tu power ya kawaida, ni power ya kichungaji. Wewe uliamua kufanya hivi, hujafanya hivi, hujamdanganya mwanadamu, umemdanganya Mungu. Petro anasimama pale kumwakilisha Mungu, na ndio ana ile power ya kusema kwamba unaona hapa nimekaa kama Petro, lakini nipo hapa kumwakilisha Mungu. Na ndio kazi ambazo tunazofanya wachungaji. Nikikaa hapa namwakilisha Mungu, kitu kisipoenda vizuri Mungu ananiuliza mimi, kwa sababu namwakilisha yeye. Kwa hiyo mchungaji au padri au kiongozi yote wa namna hiyo ana nafasi na wajibu wa kipekee sana mbele za Mungu, na ndio yule ambaye ameambiwa ana uwezo wa kufunga na ana uwezo wa kufungua. Sio mamlaka ambayo imewekwa tu labda kirahisi rahisi.
Amen.
Na ndio ukisoma sasa kwenye Waefeso unaona Mungu anasema kwenye Waefeso 4:11 ambao ni mstari wetu wa chuo cha Biblia, anasema Mungu akainua wengine akawapa kuwa mitume, wengine manabii, wengine wachungaji, wengine wainjilisti. Zile position sio kwamba tu zimewekwa tu pale hivi hivi, kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu ili kazi ya injili iweze kwenda mbele. Kwa hiyo mchungaji, ukiweka huduma zote hizo tano, mchungaji ndo ana wajibu wa kuzichunga. Na mchungaji anaposimama kwenye nafasi yake, amezungumza dada Mwinjilisti Gladness hapo, ile mamlaka ya kutoa, ya kusamehe dhambi, ile ni mamlaka ya kichungaji. Na ndio maana Yesu sasa anasema mimi nitalijenga kanisa. Sasa hilo kanisa ambalo linajenga, ambalo kichwa chake ni Kristo, lakini Kristo anawakilishwa pale na mtu ambaye ni physical, ambaye ni mchungaji, ndio anasimama pale kumwakilisha Kristo. Lakini ukienda kwenye waraka wa Paulo kwa waraka wa Yakobo kwa watu wote, mlango wa 5 mstari wa 16, Yakobo anasema pia jinsi ya kusamehe dhambi. Anasema ungamianeni dhambi zenu ninyi kwa ninyi ili mpate kusamehewa.
Yaani mimi nikikosa hapa, amesema Brother Alan, hata Mungu mwenyewe mtu unashindwa kumweleza, unazichanganya tu dhambi zote, unaona hiyo. Lakini mimi napaswa niweze kuungama dhambi yangu kwa Priska. Priska, Bwana, nimefanya kosa hili, naomba utamke neno. Priska anaweza akatamka neno pia, kwa sababu kuna hiyo tunasema ule mwili wa watu wote kuamini, ambao kila mmoja kwa sehemu yake amepewa nafasi ya kuonya. Kila mmoja kwa nafasi yake ya uchungaji, kila mmoja amepewa nafasi ya kuonya. Kwa hiyo nikienda kuungama kwa Priska, mimi nitapata aueni kwamba Priska, bwana, nimekosea hii, hebu najisikia kukosa amani. Ndugu yangu, hebu tuombe. Mungu ni mwaminifu, atakusamehe hata dhambi zako zikiwa nyekundu. Yeye ataniambia vile, na mimi nitajisikia nimepata relief ya moyoni. Lakini ile ya kusema unaweza ukamaliza mwenyewe ni labda zile ndogo ndogo, sio zile ambazo ni kubwa. Lakini kwenye Mathayo 18 nitamalizia hapo, lilongelo wachangie. Mathayo 18:15 mpaka 18 inazungumzia pia juu ya ndugu akikosea, muoni. Ukimpata umempata ndugu, ukikosa mchukue mtu wa pili. Lakini mstari wa 18 anasema, na asipowasikia wote liambie kanisa. Sasa kanisa ambaye anasimamia kanisa ni mchungaji, ndio unakuja kuliambia kanisa. Alafu kanisa linamwita yule mtu, asiposikia kanisa linamhesabu kama mtu wa mataifa. Anayetoa neno lile ni mchungaji, kwamba jamani, kutokea leo Priska sio mwenzetu, tunadili naye kama mtu ambaye hajaokoka, hajamjua Mungu. Atakuja kanisani sawa, lakini tunamtriti kama mtu ambaye bado hajamjua Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ameshaonywa huko na wenzake, hakusikia, lakini angesikia mambo angeishia huko, asingefika hata huko. Limekuja limefika kwenye kanisa, ambalo kwenye kanisa mchungaji ndio yuko pale, amemwita, hajasikia. Kwa hiyo mchungaji ana declare kanisani kwamba jamani, huyu ni mtu wa mataifa. Kwa mchungaji ana nafasi yake kubwa sana, tena kubwa mno, katika mstakabali wa kusamehe, kufungua na kuachilia. Mchungaji ana nafasi kubwa sana tena kipekee. Sasa nimalizie kwamba unapokuja sasa kwenye kanisa lolote, kanisa lolote ni kanisa la Mungu. Roma ni kanisa la Mungu, na kwa bahati mbaya watu wengi hawalijui kanisa la Roma, lakini kanisa la Roma ni kanisa la Mungu, na ndilo kanisa limekuwepo kwa miaka 1500 peke yake na Jewish Orthodox. Hakuwa na kanisa lingine. Ndio ametetea imani, ndio ametetea vitu vyote, wamepigania imani mpaka 1500 ndio tumekuja kupata makanisa mengine baada ya 1500. Kwa hiyo kanisa la Roma lina nafasi kubwa sana mbele za Mungu, na utaratibu walioweka ni utaratibu mzuri, kwamba ukiweza kwenda kuungama kwa padri hujafanya kosa, lakini pia ulazimishwe, kwa sababu wewe mwenyewe ndio unakosea, na kile kinachokusukuma kwenda kwa padri, huyo ndio Roho Mtakatifu mwenyewe. Ukienda pale atatamka neno kwako, utaondoka. Kwa hiyo utaratibu ambao wameuweka sio utaratibu mbaya. Nimefurahi dada Priska alivyotoa ufafanuzi mapema mwanzoni kuhusiana na Bible study na nini tunasimamia. Lakini kila kanisa lina utaratibu wake. Hakuna kanisa utaloenda ukuta lina utaratibu. Na ndio Anania na Safira waliingia kwenye kanisa alafu walitaka kuleta utaratibu wao. Ndio Petro akamwambia, nyie mlipokuwa na hivi vitu vilikuwa mali yenu, lakini mmekuja hapa mlitakiwa mfuate utaratibu. Kwa kila kanisa unalokwenda lina utaratibu wake, na huo utaratibu ni utaratibu ambao Mungu amesema watakachokifunga kimefungwa, watakachokifungua kimefunguliwa. Kwa hiyo kama kuna utaratibu kwenye kanisa lolote ambalo unaona huo utaratibu sikubaliani nao, nenda kwenye kanisa lingine ambalo unaona utaratibu wake sio mbaya, unakubaliana nao. Lakini kila kanisa utakalokwenda lina utaratibu wake, ina katiba yake, ina sheria zake, ina bylaws zake, ina kila kitu, na ni vitu ambavyo Mungu ameviruhusu vifanyike kwenye kanisa hilo kwa makusudi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana mchungaji Pastor Absalom Nasua, asante.
Umezungumza vizuri kabisa, ni kama pia nimeona umezichanganya zote. Nilikuwa nataka nikubane hapo mwishoni, ulikuwa unasema mchungaji mchungaji, nikasema huyu dada Monica amesema padri. Nilitaka kuona connection hapo, lakini nashukuru Mungu mwishoni umeiweka ile connection kwamba ni sawa nikisema ukitumia mchungaji pia umetumia padri, una maana ni mtu mmoja. Naweza nikasema hivyo mchungaji?
Sawa kabisa, hujakosea.
Amen. Amen, amen. Sasa dada Monica, umesikia mawazo mengi yametolewa na kila mtu, watu wengi wamechangia hili swali. Sasa sinarudi kwako, uko pamoja.
Amen, amen, amen. Asante, nashukuru sana, nimeelewa machangizo yote, nimefurahi kwa wote waliojibu, nimeelewa kwa kweli. Mungu awabariki wote.
Amen, amen. Asante sana na asanteni sana kwa wote mliochangia, na washukuru sana.
Amen.
Na naona sasa tuanze swali lingine, lakini kabla ya hapo ningeomba nimrudishe hewani Brother Jerry Mkoni ili aendelee na hichi kisehemu kilichobaki. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Priska Mshana kutuendesha vizuri kabisa katika ile theluthi ya pili ya 33 ya kipindi chetu hiki cha Bible Study. Tunaingia dakika ngapi? 30 za mwisho kwa siku ya leo. Kizuri kabisa. Naam. Angalia simu yako, upo katika mute, bonyeza alama nyota nambari 6, hilo la kwanza, la pili jina lako na pale ulipo, and then swali lako ndani ya dakika 3. Karibu tuendelee. Changamka hapo, alama ya nyota nambari 6. Kama unazungumza na si ya ku acknowledge, inawezekana unazungumza katika mute, angalia tena simu yako, alama ya nyota nambari 6, yani star 6. Aha. Karibu tuendelee. Fulani naona umebonyeza star 6 mara mbili, umeji cancel out. Hebu jaribisha tena, alama ya nyota nambari 6 mara moja tu itakutoa katika mute. Aha, jaribisha tena ama mwingine yote. Sasa mtumishi wa Mungu Mwasambungu, naona yako ikimulika, sijui ulikuwa unajaribisha kuchangia ama ni katika ile swali iliyopita. Okay, naona line imekwenda pale. Okay. Aha, tuendelee.
Nilikuwa nataka kuchangia lile swali ambalo mchungaji amechangia na amechangia vizuri kabisa kama alivyosema mwongoza kipindi kwamba mwishoni ameweka vizuri kabisa.
Aha.
Nashukuru Mungu sana kwamba huyu ni daktari kweli, amejibu kidaktari. Hongera sana. Mimi nitaka tu nimpongeze Dr. Absalom. Asante sana.
Amen, amen, amen.
Amen, amen. Asante sana. Maua haya yametoka kwa mchungaji Mwasambungu kwenda kwa Dr. Nasua. Asante sana. Na tuendelee. Aha. Mtu mwingine yote, karibu tuendelee. Kama kuna swali jipya utaanza kubonyeza alama ya nyota nambari 6, yani star 6 mara moja tu. Jina la kwanza na pale ulipo, and then utaendelea. Inawezekana mnaipasivyo nimaliza kipindi mapema 6:06, lakini kipindi chetu cha dakika 90 tubaki na dakika nyingine kama 10 na kitu. Hebu tuone kama tutapata mdahalo mwingine mpya hapo. Alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute and then tutaendelea. Tuchangamkie muda. Alama ya nyota nambari 6 kama kuna swali. Haya, kuna mtu anauliza, je, kama kuna swali ambalo tumeshazungumzia nataka kuchangia, hebu nijaribishe. Kama ulikuwa unataka kuongezea kitu katika swali ambalo tumemaliza, tulikuwa tumemaliza, lakini kama kuna mtu anataka kufanya hivyo, fanya akatoa exception fupi, kama na wewe comment zako zitakuwa fupi. Otherwise entertain swali jipya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena kutoka pale Jersey, Mwalimu Olivia.
Asante, asante kwa ruhusa ulioitoa ya kusema labda unaweza ukauliza tena katika maswali yaliyopita. Swali langu ni kwa sababu tunakuwa tunaomba msamaha, tunatubu ili tuweze kusamehewa, na anayetusamehe ni Bwana Yesu ambaye yeye alitufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu ili tupate kusamehewa. Sasa tunapokwenda kutubu kwa mtumishi wa Mungu, je, ule msamaha, yani nitajuaje sasa kama nimesamehewa? Kwa sababu sio yeye anayetoa msamaha, anayetoa msamaha ni Mungu mwenyewe. Sasa ule msamaha sasa, yani sijui, yani nitajuaje kama nimesameheka? Je, na yeye ninapokuwa nimetubu pale, na yeye anayabeba kuyapeleka kwa Mungu, au ule msamaha unatoka kwake yeye tu kwa sababu yeye ni mwanadamu kama mimi, au inakuwaje?
Amen.
Naomba mnisaidie.
Amen. Asante sana. Kwa kuna sehemu alikuwa ameanza dadangu pale kuchita, basi nakukaribisha dada Mese.
Bwana Yesu asifiwe.
So nafikiri imeeleweka hapo kwa ambao paraphrase. Kwa swali amerudi pale pale kwenye kuungama kwa sauti na kutubu kimya kimya, vile ambavyo tunafahamu tunapokuwa tunatangaziwa msamaha baada ya kuungama. Je, huu ni msamaha umetoka kwa yule ulioungama kwake kwa mdomo wake, akakusikia kwa masikio yake, akakujibu kwa mdomo wake, ama umetoka kwingine? Mese, karibu.
Amina. Nitaka kuongelezea hapo hapo kwa dada Olivia. Na je, wachungaji na wenyewe wanaenda kuomba msamaha wapi? Kwa sababu Biblia inatuambia wote tumekosa na kupungukiwa utukufu na utukufu mbele za Mungu. Je, wachungaji wao wanaenda wapi kwenda kutubu?
Haya, asante sana.
Yeah. Na wote pazia lilifunguliwa ili wote tuingie patakatifu pa patakatifu.
Asante. Wachungaji, mjiandae kwa hilo swali la pili. Wakati wa kuungama, sio binafsi huwa kwenda wapi, tutafurahi kusikia, lakini je, katika zile theology school walisema mnafanza fanza vipi? Naomba ni put on the spot dadangu Lois, kuna kitu litamka kuhusiana na swala la msamaha versus kuungama kwa mdomo kwa mtumishi. Nafikiri swala la kwanza kwa dada Olivia ilikuwa imetoka maeneo hayo. Lois, kama uko katika line bado, naomba nikuput on spot kwa sababu nakumbuka ulikuwa umeanza kuzungumza hapo kidogo, ama ulizungumza kwa kidogo. Karibu.
Bwana Yesu okay.
Nilikuwa ninazungumza ili niwaachie wachungaji, na mimi nilikuwa ninataka kusema kwamba pamoja na kuwa utakwenda kuomba msamaha kwa watumishi wa Mungu, kumbuka kwamba wale nao ni binadamu na wenyewe wanasamehewa dhambi zao na Mwenyezi Mungu.
Aha.
Anayesamehe dhambi ni Mungu peke yake, si mwanadamu. Ndio wamepewa mamlaka, lakini anayeweza kusamehe dhambi ni Mungu, kama alivyosema mtumishi wa Mungu kwamba hata mbali na mtumishi wa Mungu, katika Zaburi 53 mstari wa kwanza na wa pili amesema Mungu alichungulia kutoka mbinguni akaona sisi wote tumeoza, hakuna hata mmoja ambaye ni mwema. Sasa utapeleka ndio, lakini mchungaji alivyoeleza ni kwamba kupata ile ahueni, kupumua kama mzigo umekulemea, lakini sio kwamba anasamehe dhambi, anakupa tu ahueni, lakini dhambi baada ya kufunguliwa zile pazia sisi wote tunasamehewa dhambi na Mungu mwenyewe aliyetuumba, kwa sababu hata tunapokuwa tuna shida tunampeleka mtumishi wa Mungu au mimi, unampeleka kwa yule aliyemuumba, kwa sababu mwanadamu, hamna mwanadamu anayeweza kufinyanga mwanadamu mwenzake.
Mm-hmm.
Ndio maana tunampelekea yule Mungu wetu aliyetuumba, ndio ataweza kumaliza shida zetu tunapozitamka, iwe kwa asiri au kwa wazi. Amina.
Haya. Amen. Asante katika hilo. Nafikiri nilikuwa naelekea kumulika pale Florida. Kama ndivyo, karibu.
Na samani nani kaka Jerry, naomba niongezee hapo hapo. Utakuta hata labda kama ni ya nenda haraka kabisa, naongezea tu hapo, kwa sababu utaona labda imetokea bahati mbaya, mtu labda alikuwa anaiba labda akafa, lakini anyway nisiende huko.
Kwa sekunde 60. Ha?
Tunapokuwa kwenye maziko, mtu labda amekufa bila kuokoka. Anyway, wachungaji wenyewe ndio wanaosema unatakiwa utubu dhambi zako ukiwa hapa duniani, Sio kwamba watu wengine watakuombea kwamba tunamuombea sijui Mungu ampokee. Ndio wanasema ile, wanasema amlaze pema peponi, naona inapingwa sana. Sasa si ndio kile kitu kile kile kwamba unatakiwa utubu mwenyewe mbele za Mungu, sio mbele ya mwanadamu au wanadamu ndio waweze kukuombea upate msamaha. Mbona na wao waga wanasema kama akutubu mwenyewe hiyo Mungu ajui.
Haya, asante katika msisitizo huo, na uhakika kati tunamkaribisha Reverend Nasua aje, atakwenda na hiyo engo pia, baada ya kuanza na ile walifundishwa nini kuhusu wao wakati kuungama wanafanza fanzaje. Sofia changamka.
Mbinguni hamna madhehebu.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen, amen. Mimi sina andiko sahihi la kusimama nalo, lakini najua maandiko yapo yatapatikana tu, ila siko mbali sana na mchungaji alivyoelezea. Kwanza tukumbuke ya kwamba hizi foundation za imani, Catholic, Lutheran, Anglikana, zimekuwa na doctrine zao ambazo wanaziamini na wanazifuata, na kama wanaziamini na wanazifuata, ina maana kuna kitu fulani kinaendelea kwenye kanisa. Kuna sheria za kanisa na kuna sheria za Biblia, yaani kuna Biblia na kuna sheria za kanisa. Kwa hiyo sasa, na tunafahamu kabisa kwamba wokovu wetu huu ni hatua, unaona, ni process, kila siku tunakwenda tunakwenda tunakwenda.
Mm-hmm.
Kwa hiyo na wao kwa misingi ya doctrine yao wanaamini ya kwamba kwa sababu bado wanakuwa bado wanakula vyakula laini, hawajafika ngazi ya kula vyakula vigumu. Kwa hiyo kama bado wanakula chakula laini ambayo ni maziwa yasiyogoshiwa, kwa hiyo wanatakiwa waanze na hiyo hatua ambayo wanaanza nayo, na bado tunaona kupitia hiyo doctrine yao ya kanisa watu wanamuona Mungu, watu wanafunguliwa, watu wana Roho wa Mungu anawasemesha. Tumetoka huko wote, unaona, unakuta vitu vinakwenda vinasimama. Na hata ukiangalia leo kanisa Katoliki ndo msingi wa Ukristo duniani kote, na vitu kama hivi vinaendelea. Ila sasa kadiri wanavyoendelea kwenda, wanavyoendelea kukua, wanavyoendelea kutembea, kukutana na vitu vingi, ndivyo na wao wanakuta sasa kila mmoja anaanza kuonja ile kweli, kwa sababu wanasema tutaifahamu kweli, tatuweka huru. Sasa kwenye toba, kwa sababu tayari ile ni doctrine ya kanisa, hata wanapokwenda kutubu, kwa sababu kuna sheria za kanisa na kuna sheria za Mungu mwenyewe.
Amen.
Kwa hiyo wanapokwenda kutubu kwa padre, kwa kitu ambacho kanisa kimelipitisha kama ni sheria ya kanisa, wanasamehewa dhambi, kwa sababu Mungu anaheshimu mamlaka.
Amen.
Biblia inasema tuwaheshimu wenye mamlaka. Ndio maana sisi wenyewe wa Pentekoste bado unakuta wakati mwingine umefanya kosa kubwa, unasema ngoja niende kwa mchungaji tu anitamkie neno. Mimi nina utamaduni huo, naweza nikakaa nimechoka, niko yani nakuta nimekuwa na vitu vingi vinaendelea, naweza nikapiga tu kaambia mchungaji, hebu nitamkie kwanza uzima. Ina maana najua kuna mamlaka Mungu anaweka ya ziada kwa mchungaji. Ndiyo panzia limefunguka sawa, lakini iko neema, iko nguvu ambayo Mungu anaiweka kwa mchungaji. Ndio maana unakuta kipindi kile wanafunzi wakati wanavuka wanakwenda Galilaya, ile boti ilipokuwa inazama walipiga kelele kwa sababu walijiona hawawezi, walimuhitaji Yesu aamke ili awasaidie. Kwa nini? Kwa sababu walijua kuna kitu wao wanaona kabisa wanakosa. Kwa hiyo walihitaji nguvu nyingine ya ziada iwatetee. Ni kweli kabisa Biblia inasema hivyo, lakini kuna mahali tunatakiwa kabisa, iwe isiwe, huwezi kupingana na mamlaka. Ni kweli kabisa tunakwenda wenyewe, panzia limefunguka, kuna sehemu imefika umechoka, unahitaji mwenye mamlaka kuwekee mkono, akutamkie neno, na ndivyo ambavyo wanafanya Catholic. Na sasa je, mchungaji anatubu kwa nani? Na wachungaji nao wana watu ambao wamewazidi juu yao. Tuliona juzi hapa Pastor Nasua alikwenda Maryland kwa mtumishi wa Mungu Mwakasege. Huwezi jua pengine aenda kuomba na yeye apate baraka, apate upako. Kwa hiyo kuna level fulani kila mtu anajikuta anahitaji. Yaani Roho wa Mungu atakwambia tu nenda kwa bishop, wewe ni mchungaji au ni bishop, nenda kwa bishop wako wa juu akutamkie uponyaji kwenye hilo eneo. Nenda kaombe neema hii kwa mtumishi ambaye amekuzidi juu yako.
Amen.
Kwa hiyo ndiyo tunaingia kweli patakatifu patakatifu, sipingi, na Biblia inasema kwamba tunatakiwa twende kwa Yesu kabisa, tunakwenda wenyewe msalabani, tunamlilia Mungu ni rehemu, lakini kuna mamlaka hatuwezi kuzipinga wala kuzikwepa kabisa hizi authority ambazo Mungu ameziweka.
Amen.
Na wenzetu sasa Wakatoliki, hiyo ndo ni njia yao ya kuifikia kweli. Baada ya pale wanakwenda wanaijua kweli, kweli na wafungua, na hatimaye wanaipokea hiyo neema ya wokovu. Amen.
Amen.
Asante. Asante sana katika hilo.
Amen.
Asante sana kwa tangazo lako zuri. Naam, sasa nikuite Reverend Dr. Absalom Nasua. Najua tume explore angle nyingi nyingi, lakini tuanze pale alipoanzia dada Odelia, na nitakuja slowly. Sehemu yake ya kwanza ama sehemu ya pili ilikuwa ni je, wachungaji wakati wa kuungama wanakwenda kwa mtu mwingine ama of course wachungaji wao hawahitaji kufanya hilo, hawana dhambi. Hebu tuanzie hapo.
Amen. Kwanza ni shukuru tena kwa ajili ya maswali mazuri ambayo yanaulizwa, na haya ni maswali ya kidoktrini ambayo binafsi nafurahia kwa sababu ndio engo zangu. Kwa hiyo nafurahia yanapokuja. Dada Msemo alizungumza vizuri juu ya kutangaza msamaha wa dhambi unapokaa katika ofisi ya kichungaji au ofisi ya kitumishi, unatangaza. Unapotangaza ule msamaha, sio kwamba mimi ndio niko pale kukusamehe dhambi zako. Ndio maana alisema mkihitaji kwa moyo wote msamaha wa dhambi, Mungu kwa neema yake amewasamehe. Kama ni wengi, kama ni mmoja, amekusamehe kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo anayesamehe ni Mungu. Mchungaji yeye anamwakilisha tu Mungu pale, ndio anasema, kwa sababu unaweza ukaja kuungama kwangu, lakini moyo wako hauna toba, umekuja tu labda kutoa ngoma juani. Ndio maana anasema Mungu kwa rehema zake ambaye amemtoa mwana wake pekee akafa pale msalabani kwa dhambi zako, amekusamehe dhambi zako kwa sababu umekuja kutubu. Lakini mimi kama mimi siwezi nikasema na kusamehe dhambi, isipokuwa sasa Mungu kwa rehema yake amekusamehe dhambi. Ndio pale unaona wale watu walikuja wakampigia Petro magoti. Petro akasema, na mimi ni mwanadamu kama nyinyi, sistahili kupigwa magoti. Unaona hiyo? Kwa nini? Yeye ni mwanadamu, lakini anapokaa pale anamwakilisha Yesu. Ndio maana Kornelio pamoja na kuomba, Matendo 10 kama sikosei, Kornelio pamoja na kuomba na kutoa sadaka, lakini aliambiwa kamwite Petro aje kuambia kupasa kutenda. Kwa nini aliambiwa kamwite Petro? Nakumbuka ni baada ya agano, ni baada ya Agano Jipya. Maana yake Petro ana kitu, ni mchungaji, ndio anakuja anamtamkia huyu Kornelio, alafu anapotamka Roho Mtakatifu ndo anashuka pale. Ni mchungaji.
Amen.
Alipokufa Dorcas, pamoja na kwamba watu wote walikuwepo pale wanaomba, Matendo mlango wa 9, lakini wakasema kaite Petro ndo mchungaji. Baada ya Yesu, Petro ndo alishika hiyo nafasi. Petro anakuja pale, kile kitu ambacho Yesu alikuwa anafanya Petro ndo anafanya pale, japokuwa walikuwa wamezungukwa na walokole wengi, wapendwa wengi wako pale, lakini Petro akasema Tabita, inuka. Sasa hizo ni pawa za kichungaji. Kuna mahali ambako msharika wa kawaida anakwenda hawezi akakatisha hilo line, na nitakupa mfano wake muda si mrefu. Ukisoma Mathayo 6:14-15 inasema kabisa, mkiwasamehe watu dhambi zao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe dhambi zao. Msipowasamehe, na Baba yenu atawasamehe. Lakini anasema mkilifunga lolote duniani, na Mungu juu mbinguni atalifunga, naye atalifunga duniani. Hiyo power amepewa kanisa, na kanisa anayesimamia ni mchungaji. Kwa akilifunga na mbinguni limefungwa, akilifungua na mbinguni limefunguliwa. Ukiangalia hata kwenye Samueli wa kwanza, wakati Hana anaomba, ameomba kweli, amelalama mbele za Mungu, anahitaji mtoto, lakini alikuja kutamka neno ya kwamba Mungu akupe haja ya moyo wako. Ni kuhani, japokuwa ndio ameomba, lakini kuna line huwezi ukikatisha.
Hiyo line lazima akatishe aidha mchungaji au padri au kuhani ambaye amepewa kazi ya kusimamia kanisa. Hata sio mtume, hata sio nabii, kuna nafasi ya kichungaji hapo imekaa. Kwa hiyo hiyo ni muhimu. Ukisoma Hesabu 12, nadhani Hesabu 12 mwanzo, kuna hali kama ilijitokeza. Wakati huo Miriam, Haruni wakaanza kuzungumza kwa habari ya Musa. Wakasema, kwa nini Musa ajifanye kiongozi wetu? Yeye kwani anajiona ndio mkubwa? Mungu anazungumza na sisi waziwazi, Musa aache kelele. Ilikuwa ni mazingira hayo ya disqualify ile position ya kichungaji ambayo alikuwa nayo Musa. Mnakumbuka nini kilitokea? Mungu akasema, you know what? Hebu Musa na Haruni watoke huku nje na Miriam. Akawaambia, nyie ninaweza kuzungumza na nyie kwa ndoto, kwa maono, lakini sio kwa mtumishi wangu Musa. Huyu nazungumza naye ana kwa ana. Kwa sababu Miriam na Haruni walishajisahau, wakaona si tuko sawa tu, mbona hata Mungu anakujaga hapa kwenye hema, tunaona giza, tunaona matetemeko, ni tuko sawa tu. Lakini Mungu akamwambia, no, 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 no. Kwa habari ya mtumishi wangu Musa, this is different story. Na Musa alikuwa anakaa pale kama mchungaji ambaye anaongoza lile kundi la wana wa Israeli kutoka Egypt kwenda Kanani. Kuna mahali tena mnakumbuka wakatokeza Kora na wenzake, wakaenda wakasimama kinyume cha Musa mchungaji. Sasa Mungu anataka kuonyesha kwamba unapokuwa na ile position ya kichungaji, ni kwa vile tu watu wengi wameabuse nafasi ya kichungaji na nafasi ya kipadri wameabuse, lakini usipoiabuse ni nafasi kubwa sana. Kora akaja na wenzake watu 250 wakasimama kinyume cha Musa. Bwana Musa, unataka kutuambia nini? Wakaleta mambo mengi sana. Alafu Musa akasema, ili kuonesha ya kwamba mimi nimeitwa na Mungu kwa kazi hii, nyie mtakufa kifo ambacho sio cha kawaida. Na mnakumbuka ardhi ilifunguka ikawameza watu 250. Hao pia walikuwa na question ile position ya kichungaji ambayo alikuwa nayo Musa. Sasa kwa nini nimekueleza kote huko? Ndio maana nikasema hii ni area yangu, yani ni area yangu, yani naielewa vizuri the way Mungu anavyo-operate katika hilo, na ndio maana nimefurahia maswali kwa sababu ni maswala ya kidoctrine, ndio maswala ambayo tunadili nao kwenye vyuo na maeneo mengine, ni maswali muhimu. Ndio maana akasema ile nafasi ya kichungaji, pamoja na kwamba kuna hili na hili na hili, lakini nafasi ya kichungaji, na ukiangalia naizungumzia baada ya Yesu kuondoka akiwa ameshikilia Petro nafasi, ndio ile nafasi ambayo Paulo anakuja kumwambia Timotheo, mtu asiudharau ujana wako, kemea, fundisha, onya kwa nguvu zote. Kwa nini anaongea na Timotheo kama mchungaji? Kwa sababu kuna watu walikuwa wanamwangalia Timotheo chini, anambia hapana, mtu asiangalie nafasi ya kichungaji katika hali ya wasiwasi wasiwasi. Hiyo ni nafasi kubwa ya kipekee. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema ya kwamba mchungaji hasamehi dhambi, anayesamehe ni Yesu, lakini mchungaji anatangaza kwamba ukiomba msamaha nimekusamehe. Na ile sio position ya mtu kama mtu. Hapo tunazungumzia kiti cha kichungaji, hatumzungumzii mtu as individual. Kama vile unaweza kusema Pastor Nasua si mwanadamu tu kama mimi, lakini ninapokaa pale nakalia kiti cha kichungaji, naweza nikawa mimi kweli na dhambi zangu, lakini nimekalia kiti cha kichungaji. Swali la mwisho nilijibu kuhusiana na wachungaji, watu wanakwenda kuomba msamaha. Kila mchungaji ambaye yuko kwenye taasisi juu yake ana mchungaji. Mimi na mchungaji juu yangu.
Amen, amen. Amen.
Mtu yoyote ambaye yuko kwenye taasisi, achilia hawa watumishi ambao wanaibuka ibuka huku na kule, lakini mchungaji yoyote kwenye taasisi, lakini wachungaji wote na mapadri wote wako chini ya Baba Mtakatifu. Mapadri wote wako chini yake. Akifanya kosa mchungaji padri huku chini, basi kwanza kuna maaskofu, askofu wa eneo lake atamuonya. Akitoka pale linakwenda Vatican. Kwa hiyo kuna line ya accountability ambayo inakwenda juu.
Na kadhalika kwangu mimi na mchungaji ambaye yani na niko responsible kwa, niko accountable kwake. Nikikosa na kwenda pale, nimekosea hapa, nimefanya kitu hiki, natakiwa nifanyaje? Ananiguide, ananielekeza, ananiongoza. Kama ni kupiga magoti, napiga magoti, naomba, na niombea pale, ananitamkia neno. Kwa hiyo accountability kwa kila mchungaji ambaye yuko kwenye system. Mimi mchungaji wangu ni Tom Zukumu. Tom Zukumu ananiita mimi saa yoyote na ananionya saa yoyote. Ni mchungaji wangu huyo.
Amen. Amen.
Na mchungaji wangu mwingine anaitwa Bill Lovely, pia ni mchungaji wangu, na kanaye ananionya, ananifundisha, ataniambia hapo umekosea, hapo hujakosea, hapo umeenda vizuri, hapa simama uko vizuri. Na mchungaji mwingine ambaye ni mshauri wangu kwenye mambo yote ya mambo ya pesa na nini, anakwambia kabisa unatakiwa uwe hivi hivi hivi. Ni mchungaji. Umetumia $5 hapa, atakwambia hii ulitumia kwa sababu gani? Ukutumia hekima. Kwa hiyo mchungaji yoyote ambaye ni mchungaji wa kweli ana line accountability. Lakini juu ya yote tuna bodi, kama kwenye umoja tuna bodi ya umoja ambayo yenyewe ina power. Hata nilikuwa naongea na mtu mmoja leo, nikamwambia ukiniangalia mimi ni mbeba maono, lakini juu yangu kuna bodi. Hii bodi mimi nikikosea, hii inaruhusiwa kunifukuza mimi, kusema bwana wewe, sasa tunakuona hatufai hapa kwa sababu umeenda kinyume na tuliotaka ufanye. Na bodi juu yangu ambayo pia niko accountable kwa hiyo bodi, unaona? Na hata nikisema kitu hapa lazima bodi itaniuliza, hapo mchungaji ulichemka, ulifanya hivi, ulitumia kigezo gani na nini na mambo kama hayo. Kwa hiyo niseme kuna line kubwa ya accountability kwa mchungaji yoyote ambaye ni mchungaji wa kuitwa. Lakini kuna wachungaji wengine ambaye yeye hana mtu juu yake, yeye anafanya chochote anataka kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Asante sana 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 mchungaji kwa majibu yako hayo. Kwa sababu ya muda najua itakuwa ni comment ya mwisho, lakini kiprotocol nitarudi kumuuliza swali dadangu Olivia. Je, tuko pamoja katika mlolongo wa majibu ambayo unaweza kuyapata katika swali lako lile pamoja na lile la nyongeza?
Asante, ndio maana ya Bible study.
Amen. Asante sana, asante sana. Naam, basi kwa sababu ya muda naomba niwatangazie kwamba tumefikia tamati ya kipindi chetu kwa siku ya leo. Hiki kilikuwa ni kipindi cha tano kwa maana ya maswali na majibu kwa dakika 90 kwa mwaka huu. Niwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuingia mwanzo mpaka mwisho, lakini kabla ya credits za mwisho, naomba nimrudishe tena mchungaji Reverend Absalom Nasua. Atakuwa na comments zake za kumalizia kipindi, atatuongoza katika declaration yetu ile ya outreach kwa mwezi huu unaokwisha, and then tutaingia, atatufungia kipindi kwa saa jioni. Reverend Dr. Absalom Nasua.
Amen. Basi mimi nichukue nafasi kwanza kulishukuru dawati zima la Bible Study chini ya Priska Mungai Mshana, Jerry, Hilda Byabato na Brother Jim kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Pili, nipende kushukuru kwa maswali mazuri yaliyoanza kwa dada Monica na yakaendelea. Hayo ni maswali mazuri, ni maswala ya kidoctrine na ni eneo ambalo nimelisomea vizuri, na namshukuru Mungu kwamba at least leo yamekuja maswali kwenye engo hiyo. Na ningependa na ningeomba kwamba maswali ya namna hiyo yawe yanakuja mara kwa mara. Ni maswali mazuri, yanawasaidia watu kujua nafasi zao na kujua pia nafasi ya hizi ofisi za kitumishi ambazo Bwana Yesu ameziweka. Kwa hiyo niseme nimeenjoy kwa maswali hayo vizuri sana, na nilitamani maswali kama ya namna hiyo yaendelee, kwa sababu in fact ni kozi ambayo nimemaliza tu kuisoma juzi, hata mtihani wake bado hujasahihishwa. Kwa hiyo niseme ni kitu ambacho nimekifurahia sana, na nimshukuru Mungu kwa wote ambao wameuliza na kuchangia. Na baada hapo tutakwenda kwenye declaration sasa. Declaration yetu ni kupinga roho ya magonjwa ya akili katika nchi ya Marekani na katika state yako. Juzi nikiwa natoka Boston nilisoma kwenye uwanja wao, wamebandika matangazo mengi sana, lakini moja ambalo lilinigusa, Walisema kwa mwaka huu kwa kila watu watano hapa Marekani mmojawapo atakumbana na tatizo la afya ya akili. Ni data ambayo imewekwa kabisa kwenye kuta zao za pale uwanja wa Boston. Kwa kila watu watano mmoja atakumbana na changamoto la afya ya akili in one way or another. Na wengi wanaingia kwenye changamoto la afya ya akili, kitu kimoja hapo wanachokifanya sana ni kujiua. Na sasa kujiua imekuwa ni kitu ambacho kinachukua nafasi ya 10 au nafasi ya ngapi hapa Marekani, ile data nimesahau kidogo, na inasababishwa na changamoto ya akili. Na tukaambiwa jambo hilo linaweza likafanyika kwa mtu yeyote, kwa sababu sio jambo nalipanga, nataka niwe na tatizo la afya ya akili, inakuja. Kwa naomba kwa dakika moja, hebu kataa hiyo roho kwenye nchi ya Marekani na kwenye state yako, na wewe ulioko kwenye taifa lingine utasimamia kwenye lile taifa ulioko kwa dakika moja, alafu tuende kutoa baraka za mwisho. Baba, katika
Baba
Baba wa rehema na
jina la Yesu,
Mtakatifu, katika jina la
neema, Mungu
wamesema wawili
Yesu, Mungu wa
tunakushukuru,
au watatu wakipatana kwa jambo
mbinguni, tunaendelea
tunakuinua,
lolote watakaloomba
kuja mbele zako
tunasimama na neno hili la
utafanya.
tukiendelea kusimama na
mwezi wa saba.
Siku ya leo Baba, tunasimama kinyume na pepo
Petro wa kwanza 5:7 inayosema tukutwike
Tunakushukuru Yesu Kristo Mfalme,
la afya ya akili
fadhaa zetu.
tunakwenda
katika nchi ya Marekani,
Mungu wa mbinguni, tunasimama
kinyume na kila
katika state ya Texas,
kupinga magonjwa yote ya
madhabahu za kumwaga
katika jina la Yesu
akili
magonjwa ya
Kristo mwana wa
kwa jina la
akili kwenye
Mungu aliye hai.
Yesu katika
Kila
nchi ya
state yangu ya New
laana ambayo shetani
Marekani, kwenye
Jersey,
anaotumia kuleta
state yangu ya Florida.
katika taifa hili la
Baba,
changamoto ya afya ya
Marekani, katika
ninapinga,
akili
familia yangu, kwa
nakataa, naharibu
katika state ya
jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
nasambaratisha,
Texas,
Baba, tunakutwika
nang'oa shuleni,
naikataa
fadhaa hii.
kwa
jina la
Hii ni
vijana, kwa
Yesu.
fadhaa kubwa sana ambayo
watoto,
Ninajitenga, ninajitenga,
mpaka sasa madaktari wamejitoa
kwenye makanisa,
ninajitenga, ninajitenga mimi Marekani, Texas, katika jina la Yesu.
kwa nini, lakini tumeambiwa tukiomba Baba utatusikia na utatujibu. Ndio maana Baba, kwa jina la Yesu tunayapinga magonjwa ya akili yatoke kwa jina la Yesu, yatoke kwa jina la Yesu.
Kila kama tunapinga, tunasambaratisha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Baba wa mbinguni, ingilia kati Jehova, ingilia kati Mungu wa mbinguni, ingilia kati kwa watoto, kwa ndugu jamaa, waume na wake, kwa jina la Yesu, kwa wanafunzi, kwa jina la Yesu, yatoke, yatoke kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunasambaratisha, tunasambaratisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Mungu na Baba yetu, kwa sababu unatenda, unafanya, kwa sababu unasema na unafanya, katika jina la Yesu.
Baba wa mbinguni, tunajua kwamba hakuna lililo gumu la kukushinda, hata ili unaliweza Bwana.
Baba naomba na kushukuru.
Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu tunajua unaweza katika jina la Yesu.
Amen, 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 amen,
Amen.
Asante Yesu kwa kutenda Bwana, tunakushukuru.
amen, amen, amen. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini, awalinde, awatunze na wafanikisha katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa kutuongoza katika declaration, kutoa nasaha zako na kutuarisha kipindi chetu kwa sala ya jioni. Basi kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati la Umoja wa Bible Study, tunawashukuru wote ambao tumeweza kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kipekee nikiwatambua baadhi ya walimu ambao waliweza kuona kwa haraka haraka. Mmemsikia Reverend Dr. Absalom Nasua, mmemsikia mchungaji Mwasa Mlungu, nilimwona mtumishi wa Mungu Minister Jessica Kataria, kwa mchungaji Janet Mshobia, mwalimu Jean Guvini pale Dallas, mchungaji Mwakatumbua nilikuona, Dada Glory Show pale Arusha, Mwinjilisti wa Mungu Msemo kutoka pale Mwanga Kilimanjaro, na mwalimu Sofia Boga pamoja na dada Olivia Andrew kama walimu wetu. Ambao pata nafasi ya kuchangia kwa siku ya leo, asante sana kwa mtumishi wa Mungu dada Olivia Andrew kwa machangizo maswali yako matatu kwa siku ya leo. Bibi Favor pale Illinois mawili kwa siku ya leo. Dada Mestre pale Connecticut kwa machangizo yako maswali matatu. Dada Pauline Connecticut pale kwa kuchangia vile machangizo mawili kwa siku ya leo. Dada Vale Mocha pale Nebraska kwa changizo lako. Dada Lois kutoka pale Kansas kwa changizo lako matatu kwa siku ya leo. Pastor Lily Joseph machangizo matatu kutoka pale Houston. Mke wangu Lisa na Texas pale kwa machangizo yako mawili. Dada Monica Minnesota kwa swali lako moja lile machangizo. Brother Allen kutoka pale Houston kwa changizo lako moja kwa siku ya leo. Mwinjilisti Gladys Msemo kwa changizo lako moja. Dada Sofia Woga pale Florida kwa changizo lako mawili. Na kwa siku leo mpata nafasi ya kumsikiza vile mtumishi wa Mungu, mkurugenzi wangu dada Priska Mshana akituongoza katika kipindi kile cha maswali na majibu katika ile kota ya pili. Naam, pamoja na maswali yale manne makubwa ambayo tumeweza kuyasikia. Rekodi kama kawaida tu baadaye kwa siku ya leo, tafadhali ishare kwa wengine, na kumbuka basi Kuisha kwa maswali na majibu haya dakika 90, basi ni mwandalizi ya kipindi kinachokuja ambacho itakuwa Juni 27 kwa huku Marekani, 28 kule nyumbani East Africa. Hii itakuwa kipindi ambacho cha dakika 90 kwa mara nyingine, lakini kipindi hiki itakuwa tena hewani wiki ijayo muda na wakati kama wa leo katika kipindi chetu cha masomo yale ya kawaida. Lakini hapo hiki basi ni mwendelezo vipindi vingine vya Umoja Church. Prayer line itakuwa hewani kama kawaida saa 12 asubuhi kwa saa za pale Texas, katika namba ile ya pale Texas. Basi kwa niaba ya dawati zima la Umoja Bible Study, dada Priska pamoja na Bishana, dada Hilda Byabato Ferry pamoja na brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkonyi. Tunafika wote hapa na Bwana, tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.